Walimu na wanafunzi wamezidi kutoa pongezi zao kwa shirika la The Standard Group baada ya shirika hilo kuzindua mpango wa elimu magazetini, yani NIE. Wakizungumza katika shule ya msingi ya Jabali iliyopo eneo la Imara Daima, walimu hao wamepongeza mpango huo kwa kusema umenoa wanafunzi vilivyo, haswa katika kuandika na kusoma lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Mkuu wa kitengo hicho Chris Gisiri alivyotuandalia taarifa ifuatayo.
Hadia, hujambo? Nakuja moja kwa moja kutoka shule ya msingi ya Jabali iliyopo katika eneo hili la Imara. Tumekuja kufanya mpango wa uzinduzi wa elimu magazetini, lakini tofauti na hilo, tulipofika hapa tulipata pia wanafunzi siku ya leo wana ule ambao wanaitwa uchaguzi wa kuchagua wale viongozi wa shule, wale viranja wa shule, wote na walimu wanaendelea na zoezi hili. Kwa hivyo licha ya kufanya uzinduzi wa gazeti, tunataka pia tujue labda gazeti hili limewasaidiaje wao kama wanafunzi kuweza kufanya uchaguzi huu na utakuwa wa maana namna gani. Wacha tusikie baadhi tu ya walimu ambao tumeweza kupata nafasi kuongea nao, watuambie uchaguzi huu, kuzinduliwa kwa gazeti hapa, labda unafaa namna gani wanafunzi wa shule hii. Labda mwalimu, anza kutuambia jina lako, unaitwa nani, na utuambie leo ni nini ambacho kinaendelea hapa, na labda uzinduzi pia wa gazeti litawafaaje nyinyi kama walimu na wanafunzi wa shule hii.
Asante sana. Leo tunapiga kura.
Anza na majina.
Kwa majina ni Nekesa Kasili. Binekesa Kasili. Kwanza tunashukuru sana kwa uvumbuzi wa magazeti ambao umetuwezesha. Kwanza tukitazama picha zile tunaweza kujifunza misamiati pale ya rangi na watu mbalimbali ambao wanahusika pale. Pili, tunaweza soma kuna hadithi ambazo ziko hapo, tunajifunza misamiati mpya, maneno, na pia tunaweza angalia jinsi watu wanavyojiendeleza pale. Na tatu, kama leo tunapiga kura, magazeti yao yametusaidia sana. Tumeona mambo mazuri ambayo waziri wanafanya na mengine ambayo ni hasi ambayo sasa hatujataka kujifunza kutoka pale.
Wacha tusikie pia tuna yule ambayo ni msimamizi wa zoezi hili la kupiga kura hapa wa kutoka eneo la IBC. Amekuja hapa mwenyewe kuhakikisha kwamba anasaidia wanafunzi waweze kuelewa umuhimu wa upigaji wa kura na nini ambacho wanaangazia sana. Labda ajitambulishe tu kwa majina yake, anaitwa nani, na atuambie ni kwa nini yuko hapa, yeye ametoka wapi, atuambie umuhimu wa zoezi hili la kupiga kura liko wapi.
Jina langu ni Lilian Okoth na simamia uchaguzi katika eneo bunge la Embakasi South. Katika shughuli ya leo tuko hapa Jabali Christian School ambapo wako na uchaguzi. Wanafunzi wanachagua viongozi wao. Kama IEBC huwa tuko na hii mipango ya kushiriki pamoja na shule katika shughuli zao za uchaguzi. Wakati ambapo pia ni muhimu kwetu kuwafunza mambo na voter education. Wakati ambapo hatufanyi uchaguzi ule wa general election, huwa tuko na hizi outreach za kwenda kwa mashule na kuwafundisha mambo na demokrasia na mambo ya uchaguzi. Kwa hivyo katika ile activity ya mashule leo tuko hapa kusaidia hawa wanafunzi wa Jabali Christian Center Christian School ili waweze kuchagua viongozi wao.
Tukirudi tu kwenye ule uzinduzi wetu wa gazeti la The Standard, kuna wale ambao ni wadhamini wa shule hii ambao walisimama na shule hii wakaungana na shirika la Standard kuhakikisha kwamba shule zaidi ya 20 zitakuwa zikipata gazeti kila siku ya Jumanne. Wacha tusikie tu miongoni mwao wana hisia gani ambao wametoka kwenye shirika la Action Aid kupitia kitengo cha Big Me.
Jina langu ni Mercy Gitari Akilimali. The reason why we partner with schools is because we want them to also have an experience of what is happening in the world. As they are reading the newspapers, they can be able to see, to relate with what is happening in the world, and also improve their languages as they expand their knowledge on their careers. That is why the Big Me campaign is partnering with schools to sponsor them and to help them access these newspapers in education.
We thank God for the partnership that we have had with ActionAid in their Big Me program. This is the fourth year running, and the opportunities that we've been exposed to, and now including now the Standard newspaper in the program Newspaper in Education. We've been able to use the reading segments, the news segments, to improve our learners' reading culture. We get the newspapers every week.
Engage them in vocabulary, engage them in literature work, and we have seen their critical thinking and creative thinking skills being exposed.
Hadia, najua wakati ulikuwa mwanafunzi labda hukupata nafasi katika shule ambayo ulisomea uweze kufanya kampeni, upige kura, hasa ukiwa shule ya msingi, lakini sasa kupitia shirika la Standard shule zimeanza kuwa na mwamko mpya, ndio unaona kampeni zote zinaendelea, na leo kuna nafasi ya wanafunzi kupiga kura. Kutoka hapa shule ya Jabali, narudi kwako Hadia.
Na